Kwa hatua na nafasi ambapo timu ya Simba imeweza kufika, kiukweli hongera, pongezi pamoja na majivuno ya kutosha yanatakiwa yapelekwe moja kwa moja kwa viongozi pamoja na wachezaji. Simba safari hii imekuwa ni ya utofauti sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa soka la hapa nyumbani Tanzania, bila shaka umeona mabadiliko makubwa namna ambavyo mbinu pamoja na mikakati ya kitofauti lakini ya kiufundi ilivyotumika katika kuviboresha na kuviweka sawa vikosi vya wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu iliyopita ukilinganisha na misimu hii ya sasa hivi, wachezaji kuna namna wamebadilika. Hata kuna zile position ambazo wachezaji wengine walikuwa wanacheza hawafit, sasa hivi baada ya kujipata ama kuwekwa katika position zao za ubora zaidi na ambazo wanaziweza, basi timu imebadilika vilivyo. Sasa jambo ambalo limeweza kuingia kwenye vichwa vya habari ni baada ya mchezaji wa zamani wa Real Madrid, namzungumzia Karim Benzema, kuweza kuvutika na namna ambavyo timu ya Simba imekuwa ikifanya makubwa na kuendelea kuwakuza wachezaji wake. Wachezaji ni wengi sana ambao wameonekana kwenye video clip mbalimbali huko Instagram zimekuwa zikisambaa na zikiwafikia wao pia, kwa sababu nguvu ya social media inafanya vitu vingi siku hizi virahisishike, kwa sababu utandawazi umekuwa ni hali ya juu, mambo yanakuwa yakisambaa kutoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine kupitia mifumo ya mitandao mbalimbali ambayo huwa tunaitumia kwenye mataifa yetu ama duniani pote. Sasa jambo hili kwa Simba limekuwa ni jambo ambalo lenye kuwashangaza watu, lakini pia linawaongezea credit wao kama chama la wekundu wa Msimbazi. Lakini hata hivyo pia ni nafasi ya timu kuweza kufika mbali zaidi, kwa sababu kama huyu mmoja ameweza kuona, manake atawatangazia na wengine, lakini pia na nafasi kwa timu kuweza kupata awareness pamoja na recognition kutoka kwa wadau na kuongeza nguvu kubwa ya timu kutoka nje na mataifa ya mbali.